Hawa ni Luteni Judith Magembe na Kapten Khadija Ibrahim, wanawake majasiri na wenye kujiamini ambao wako tayari kulinda nchi yao kupitia fani ya urubani wa ndege za kivita.
Mimi ndoto yangu ilianzia zamani kidogo. Nakumbuka wakati nasoma kuanzia shule ya msingi, O-level mpaka advance, walimu wangu walikuwa wakisisitiza kuhusu umuhimu wa masomo ya sayansi. Na kwa maana hiyo nikavutiwa kusoma sayansi na nikasoma na nikafanikiwa kumaliza kwa ufaulu mzuri wa masomo ya sayansi. Na namshukuru Mungu, baada ya hapo nilipata nafasi ya kujiunga na jeshi. Na baada ya kujiunga na jeshi nilivutiwa sana na marubani wa kike walionitangulia akiwemo Lieutenant Colonel Katila na Captain Ibrahim. Na nikasema kwamba kama hawa ni wanawake na wanaweza kuruka ndege, mimi kama mwanamke naweza pia. Lakini pia pamoja na hayo, katika ukuaji wangu nimekuwa nikiona kwamba marubani wengi wa ndani ya nchi na nje ya nchi wanaoruka ndege vita ni wanaume. Kwa nikasema kwamba baada sasa mimi kupata nafasi ya kwenda kufanya masomo ya urubani, nikasema kwamba kwa sababu asilimia kubwa ni wanaume na kuna mentality kwamba hii kazi ni ya wanaume, mimi natamani pia niwe mfano kwa wanawake wenzangu, wajue kwamba hata kwenye kazi ambazo majority ni wanaume, sisi wanawake tunaweza pia.
Nikiwa kama mwanafunzi nilijifunza masomo ya sayansi ambayo hayo ndio yalikuwa katika malengo yangu ya kufanikisha mimi mpaka leo hii kuwa rubani. Baada ya hapo nilijiunga na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, na nikapata motisha kupitia wanawake wengine ambao wao walikuwa ni wanajeshi na walikuwa pia ni mafundi.
Ujasiri wao ulichonga njia sahihi kuifikia ndoto yao ya kuwa marubani. Lakini huenda ukajiuliza, je, walijua kama watakuwa marubani wa ndege za kivita?
Mara yangu ya kwanza ambayo nimeachiwa ndege kuruka na kurusha na mwalimu wangu, nilijisikia faraja sana. Nilipokuwa angani nikawa najiuliza kwamba hivi nitaweza kweli? Lakini kutokana na mafunzo niliyoyapata ya kijeshi na ya kirubani, niliweza kurusha ndege kwa mara ya kwanza, nikakamilisha lile jukumu nililopangiwa na nikatua nikiwa mzima mimi pamoja na chombo. Katika mafunzo unavyoanza, siwezi nikasema kwamba haui na woga. Woga unakuwepo. Lakini yale mafunzo yanakuwa kwa stages. Utaanza stage ya kwanza, utaelekezwa hii ni ndege unavyoiona, unaiapproach kwa hivi, utaanza kukagua ndege yako kwa nje, utakuja utaikagua kwa ndani, utashika controls hivi, utaanza kuondoka kwa mwendoko huo. Kwa hiyo inaenda kwa stages. Na baada ya kumaliza stage moja kwenda stage nyingine, unajikuta confidence inaendelea kujijenga kadri muda unavyoendelea.
Ni changamoto ambazo tukienda huko juu, tukisharusha huko ndege, tunakumbana na hali ya hewa ambayo inakuwa ni tofauti. Unaweza kukuta hali ya hewa nzuri au hali ya hewa imebadilika. Kwa hiyo hizo ni changamoto kubwa na ni changamoto mama katika masuala zima ya urubani.
Kwa Kapten Khadija anasema licha ya kazi hiyo, yeye ni mama wa familia.
Ninaporudi nyumbani, mimi ni mama. Ninawajibika nikiwa kama mama. Natii na sheria, tunashirikiana na mume wangu katika kutimiza majukumu ya malezi yakiwemo watoto.
Mimi ni Mariam Songoro, Habari Weekend, Dar es Salaam.